Rais William Ruto ametoa wito kwa bunge kubuni mikakati ya kuwasili kwa mawaziri ndani ya bunge ili kuongeza uwajibikaji kwa raia wa Kenya. Katika hotuba yake alipofungua bunge la 13 siku ya Alhamisi alasiri, Rais Ruto ametaka bunge la kitaifa kuweka katika kanuni za bunge hitaji la mawaziri kufika bungeni kufafanua ajenda za serikali, kuelezea sera na kujibu maswali ndani ya bunge. Rais alipongeza wabunge kwa kuchaguliwa kwao, akisema kuwa bunge la 13 limenakili idadi kubwa ya wabunge waliochaguliwa tena, akiongeza kuwa kuchaguliwa kwa wabunge 29 wa kike ni hatua kubwa kupigiwa mfano.
I ask Parliament to consider a mechanism in the standing orders to facilitate cabinet secretaries to articulate government agenda, explain policy, and answer questions on the floor of the House to enhance executive accountability to the people of Kenya through their elected representatives. On this matter of oversight and holding government accountable, my administration commits to restore the place of Parliament in our democracy by respecting the autonomy and oversight authority of Parliament on the executive. Equally, I am a firm believer in democracy and the rule of law. That is why my first executive action when I took office was to undo a legacy of acts and omissions that had incrementally undermined the independence of the judiciary. For avoidance of doubt, the judiciary is an arm of government just like Parliament, and my administration will be intentional in respecting the constitutionally mandated systems of checks and balances.